Governor wa Nyandarua Dr. Moses Kiarie Badilisha, na yeye aje aseme yake.
Your Excellency, the Secretary Deputy President of the Republic of Kenya, wale principals au tuko nao, Reverend Dorcas, waheshimiwa senators wakiongozwa na wa Senator Methu, waheshimiwa wabunge, MCAs wetu wa hapa na wageni, our regional overseer, Full Gospel District Overseer, pamoja na wale reverend wengine wote muko nao, pamoja na mhubiri wetu wa leo Daktari Kafono, pamoja na wakaaji wa hapa Kamahia, Kipipiri, hapa Nyandarua na wageni wetu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi nataka kushukuru sana wale wote ambao mmekuja, na nimetambua pia familia ya Mheshimiwa Wanjiku tukiongozwa na mama, tukija hapa kuwafariji kwa sababu kuachwa na baba wetu. Niseme kwa niaba ya watu ya Nyandarua, sisi tumefurahi kuona sherehe mzee wetu tukiwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tuko na Mheshimiwa Wamalwa, tuko na Mheshimiwa JB na Mheshimiwa Vice President pia amekuja kama watu wa Nyandarua, na tunashukuru sana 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 kuwaona mumekuja tushikilie huyu mheshimiwa. Huyu mheshimiwa Wanjiku ni rafiki yangu. Nafikiri mimi pekee ndio nilikuwa mtu wa siasa ambaye alienda kule Arusha kwenda kusimama na yeye wakati alikuwa anatawazwa huko, na tumeenda na hiyo safari, na nimeshukuru kwa sababu ya kuja kunisaidia kusimama na hii familia. Hata mimi sitaongea maneno mengi, nataka tu wafanyikazi wa serikali muko hapa ya Nyandarua, simameni tu mahali mlipo, hatutawaita hapa mbele. Hawa ndio tunasaidiana nao kazi kuleta maendeleo hapa. Wapigiwe makofi. Na niko na deputy governor wangu hapa. Hebu kuja hapa. Na ujue leo umesikia vile kunaenda. Wapi hiyo kamero? Jina tu Mheshimiwa Deputy. Kwa niaba ya wengine wote jina tu leo hatuongei.
Asante sana mama mzazi Ruth ambaye ni mama tumeona familia yake hapa sana. Vile vile uongozi wa kanisa ulioko hapa, tuna heshima kwenu nyote mabishops, Ligi, our brother, our son, na viongozi wale wako hapa wa Malwa, Mama Dorcas, former Attorney General, na nyote muko hapa. Watu wengi wametoka kwingineko kwa heshima huyu mzee, na tuko hapa kupumzisha shujaa. Ni kweli tuko hapa kumpumzisha shujaa. Honorable Wanjiku, nimesema shujaa. Tulikuwa na mama jana na tukazungumza mengi, tumejua na nimejua yale hata mzee amesema, amefanya. Familia yake mmeona ni familia ya shujaa. Vile vile mmesoma rejea yake mkaona yale mambo yote, alifanya kazi nyingi ya kilimo ambayo ndio uti wa mgongo katika hapa Nyandarua yetu. Kwa hivyo mzee tunampumzisha leo na tuseme yeye ni shujaa. Ya mwisho niseme hivi governor, na ninataka niseme hivi sababu our brother is G na wale viongozi wako hapa. Kuna methali ya Kikuyu huwa inasema kwamba nyati wakati ziko kwa poli haziendangi pamoja sababu zinapendana, sivyo? Wetu zinaenda pamoja kwa ajili ya hatari yenye iko mbele yao. Kwa hivyo nyinyi viongozi, mundu mugi na mihere yake lazima muungane ndio basi nguvu yenu ipatikane. Asanteni sana. Jina ni Mathara Mwangi, naibu wa gavana hapa Nyandarua.
Asante sana. Mgeni wetu ukiniruhusu, niko na mambo mawili pekee. Jambo la kwanza, umesikia MCAs wetu hapa wameongea. Hilo jambo ambalo limeongewa na MCAs ni jambo la kweli Na ni jambo limetukera, na tungependa tuseme hapa wa kaunti yetu watu wanafurahi sana kusema hapa, na tumekubali sababu viazi vinatoka hapa, chakula kingi kinatumika katika nchi hii yetu. Tumeona vibaya sana kuona one of the 5 water towers ambayo inaitwa Aberdare Ranges. Wameanzia mwisho, wamefikisha mwisho, wamekata miti yote. Na ningependa kuambia wale mnaishi Nairobi, wale mnaishi Ukambani huko, wale mnaishi ambaye mnategemea ardhi, mnategemea Tana River na huko, mjue kuna hatari mbele kama hamtatusaidia. Mnajua forest ni devolved function, lakini leseni ambao zinatolewa za kukata miti yote ya Nyandarua, kumaliza misitu yetu, sisi tunataka sheria ituchunge, na sheria ikishindwa kutuchunga tutajichunga, kwa sababu hata sisi ni watu ambao tuna majukumu ya kuhakikisha watu wetu hawatakufa njaa na wataishi. Jambo la pili, tulikuwa na sijui ni mtetemeko wa ardhi ama nini ilifanyika hapa, alafu dunia ikasonga hivyo, mifereji yote ya maji ikakatika. Tuliona watu walitoka Nairobi, wengine wakatoka huko sijui kwa jeshi, sijui wako wapi, wakatengeneza maji yao yenye inaenda kule, ikielekea upande, na vile tulisaini contract, wanajua vile waliniambia. Na hapo mbele watu ya Nyandarua hawa tunaongea na hawa, na wananiambia vile tutaenda, na vile watu ya Nyandarua wananiambia tutaenda, hapo ndio tutaenda, na hakuna swali na hakuna kurudi nyuma, kwa sababu sisi ni watu ambao tunaheshimu wale walitupatia contract ya kazi hii. Kwa hivyo mheshimiwa, kwa sababu ya wakati, nataka kushukuru wewe na timu hii kwa niaba ya watu ya Nyandarua, yale ambao umefanya hapa, hata wakati ulikuwa serikalini hapa ndio wakati tulilemewa na ile barafu, ukakuja ukatusaidia. Siku ingine tukawa upepo ikatoa manyumba yetu, ukatusaidia. Hatujasahau. Watu ya Nyandarua bado wanakumbuka. Kwa hivyo niseme nikimaliza kabisa, ili niite marafiki wangu, na nashukuru sana kuona Mheshimiwa Wamarwa amekuwa katika CS, alikuwa CS katika ministries nyingi, na ako hapa, na mnajua ni party leader, yeye ni kiongozi wa chama kinaitwa nini? DAP. Mnataka kuongeleshwa na yeye? Haya, weka makofi pamoja, tuarike mheshimiwa aje awasalimie. Karibu.